Waefeso sura ya 2. Hapa nadhani niongee kwa wale ambao unapitia ugumu wa kitabia sugu. Unapitia ugumu kuacha tabia fulani. Unapitia ugumu kuacha ulevi, kuacha masturbation, kujichua, kuacha kuangalia pornography. Naongea na wale ambao unapitia ugumu kuacha ugoro. Wengine unapitia ugumu kutoka kwenye zinaa, kutoka kwenye uasherati. Kasula baronta la mashanda. Hii siri inakusaidia uweze kutoka katika jina la Yesu.
Amen.
Mande rabasuta ramayakata balaba. Hii siri inakusaidia uweze kutoka katika jina la Yesu. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu,
Biblia inasema, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa mliokuwa mkiyatenda na dhambi mlizokuwa mkizitenda.
ya makosa na dhambi zenu, Ambazo Amen.
Maana yake dhambi na makosa zikiingia kwenye maisha ya mtu zinamfanya mtu kuwa mfu. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza ni kwa sababu zinamtenga mtu na chanzo chake cha uhai. Dhambi mshahara wake ni mauti. Mauti inayosababishwa na dhambi, tafsiri yake ni mtu kutengwa na chanzo chake cha uhai ambacho ni Mungu. Mungu ndio chanzo chetu cha uhai. Ukitengwa na Mungu ni sawa na samaki ametengwa na maji. Ni swala la muda atakufa. Ukitengwa na Mungu ni sawa na mti umeng'olewa kwenye ardhi, umetenganishwa na udongo, ukaning'inizwa tu. Ni swala la muda utakufa. Na ndio maana dhambi mshahara wake ni mauti, kwa sababu mauti ya kwanza ni ya roho yako. Roho yako inatengwa na Mungu ambaye ndio chanzo cha uhai wako. Anasema roho ya Mwenyezi imeniumba na pumzi za Mwenyezi zinanipa akili. Lakini pia mahali pengine anasema roho, anasema pumzi, anasema roho ya Mwenyezi imeniumba na pumzi za Mwenyezi zinanipa uhai. Maana yake uhai wa mtu uko kwenye pumzi za Mungu. Kwa Kiingereza amesema and the spirit of the Lord giveth me life.
Right.
Kwa hiyo mtu akitengwa na Mungu ni roho yake imetengwa na Mungu. Maana yake roho yake imedisconnectiwa na chanzo chake cha uzima.
Right.
Na kwa tafsiri nyingine, huyo mtu atakuwa na jina la kuwa hai lakini amekufa. Kinachokufa sio mwili, ni roho kwanza. Na hii mauti ya kwanza ikishatokea roho imekufa, maana yake hakuna uzima kwenye mwili. Ndo hapo utaanza kuona kama matokeo ya hiyo sigara, mapafu yanafeli. Kwa sababu roho ambayo ingesupply uzima mpaka kwenye mwili imeshakuwa disconnectiwa na chanzo chake cha uhai, imeunganishwa na chanzo cha mauti. Utaanza kuona maini yanafeli kwa sababu ya ulevi. Utasikia na kijana mwingine afya imeanza kuzorota kwa sababu baada ya zinaa alipata ugonjwa wa zinaa. Ni kweli unaweza ukazini ukiwa unatumia kinga, lakini kinga haizuii mapepo kuyavamia maisha yako. Kinga haizuii wewe kuingia agano na nafsi yako kufungamanishwa na huyo mtu. Kinga ya kuzuia roho yako isiingie agano na huyo mtu ni kutokuzini naye. Yaani kwa mfano hata kinga ya kimwili unayovaa unavaa ili uzini naye msipate madhara. Sasa kiroho, kimwili mnaweza mkazuia madhara, ila madhara makubwa huwa yanaanzia rohoni kuja mwilini. Na nilikwambia madhara makubwa yanatokea kule kwenye ulimwengu usioonekana, baadaye yanaanza kudhihirika kwenye ulimwengu unaoonekana. Mikosi na kuandama leo, mabalaa yanakuandama, majanga yanakuandama, mara umefukuzwa kazi, mara misiba nyumbani, mara mambo magumu yanakufuata. Kaa chini, yachunguze maisha yako, kuna mahali ulijikanyaga. Sasa ni nini kinaleta ugumu kwenye tabia kama hizi? Lakini pia na wale wengine, unakuta mtu unateseka, huwezi kuacha kula mchele mbichi. Mtu anakula mchele mbichi, mtu anakula udongo, pemba zile, anakula karibu pemba 20 kwa siku, hata kama ni moja. Wewe sio akula udongo, aliyeambiwa atakula udongo ni shetani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 16.
Mwanzo sura ya 3 Mstari wa 16, maandiko yanasema ya kwamba Anasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Ule mstari wa 16. Aha. Akamwambia mwanamke, nakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Rudi mstari wa 15 kwanza.
Mstari wa 15 anasema kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
na kati ya uzao wako na uzao wa huyo mwanamke, na wewe utauponda kisigino. Ndio anaenda mstari wa 16, wa 16.
Kwenye
Sasa rudi mstari wa 14. Nataka mstari anaosema nyoka ataenda kwa tumbo, na wa 14.
mstari wa 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe. Sikiliza laana. Laana nilikwambia inakuwa specific.
Yes.
Mtu alaani kwa kumwambia umelaaniwa, analaaniwa kwa kutaja vitu.
Right.
Hata usipomwambia nimekulaani, ila ukimwambia kuanzia leo hautafanikiwa, tayari umemlaani. Kwa hiyo Mungu anaispecify hiyo laana inadili na nini?
Anasema kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote wa mwituni na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Kwa tumbo utakwenda,
Kwa tumbo, shetani utatembea kwa tumbo. Kwa tumbo utakwenda.
na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Yoyote anayekula mavumbi ni shetani amechukua laana yake na tabia yake ameingiza kwa mtu. Yoyote unayekula udongo, unakula pemba, unakula udongo, wengine wanakula udongo wa vichuguu, wengine wanakula udongo uliotengenezwa na mchwa kwenye mamiti, kwenye majengo. Yoyote unayekula udongo, wengine wanakula mchanga, hiyo ni tabia ya shetani na ameingiza ndani yako, kwa sababu hiyo ni laana ambayo Mungu alimpa. Atakula mavumbi. Hata kiufunuo kwamba mavumbi ni miili ya watu, achana hivyo, mavumbi kama mavumbi kwanza. Huko unanisikiliza, wengine wanakula vitu vya plastiki. Mtu anakula mipira, mtu anakula kalamu zile plastiki. Kuna wengine mnavuta petroli, kuna wengine wanapenda moshi wa gari, ndio huwa anajisikia amani akivuta. Kuna mwingine unanisikiliza, harufu ya chooni, kuna mwingine harufu ya chooni ndio inayomvutia. Wapo hao watu. Kuna mwingine unakula magodoro, mwingine unakula mkaa, mwingine unakula vijiti, zile za vijiti za viberiti, unakuta akishapiga akimaliza anakula ule uchungu uchungu anaopata pale mwanzo ndio anafurahia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu niko hapa leo, Bwana akufungue katika jina la Yesu. Na kufunguliwa kwa kwanza kunatokea kwa sababu ukiipata hii kweli, ujue nini kipo nyuma ya tabia unayopitia, tayari kweli inaanza kufungua, na kwa upako wa Roho Mtakatifu unatoka jumla.
Amen.
Anasema hizi tabia zilitutenga na Mungu zikatufanya kuwa kama wafu.
Right.
Alafu mstari wa pili anasemaje?
Ambazo mliziendea zamani
Hizi dhambi na tamaa na makosa ambayo tuliyaendea zamani, tuliyaendea, sio yenyewe yalitujia. Maana sisi ndio tulikuwa watumwa wa hizo tabia, tunaziendea zamani. Hapa anasema zamani kwa sababu ni watu ambao wameshaokoka sasa.
kuifuata. Amen.
Anasema tuliziendea zamani kwa kumfuata mkuu wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa ndani ya wana wa kuasi.
Kawaida. Right. Atendaye kazi ya wana. Right. Amen.
Yoyote ambaye ni mtenda dhambi ana roho inayotenda kazi ndani yake.
Amen.
Na hapa anatuonyesha roho inayofanya kazi kwenye eneo la tabia ni roho inaitwa ya mkuu wa uwezo wa anga. Waefeso 6:12 anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza.
Falme na mamlaka. Wakuu wa giza hili.
Wakuu wa giza ndio wanadili na eneo la tabia. Na mojawapo ya eneo ambalo wakuu wa giza wanakaa ni kwenye anga. Ndio maana anasema mfalme wa uwezo, anasema roho yule. Hebu rudia hapo kwanza.
Roho yule
Mstari wa pili, 2 mstari wa pili.
mstari wa pili anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Katamaraba. Mfalme maana yake wafalme. Nilikwambia wakuu, lakini ni wafalme kwenye ulimwengu wa roho.
Anasema
Kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, ni wafalme kwenye ulimwengu wa roho ndio wanaohusika na kuimpose tabia za kipepo ndani ya watu, kuingiza tabia za kipepo ndani ya watu.
Right.
Tabia yote ya kipepo unayoteseka nayo, kuna roho ambayo inatoka kwa mfalme fulani, a certain prince In the realm of the spirit, ambaye ndio anayemwaga hizo roho.
Yes.
Na huyu roho anayeongelewa hapo ni roho aliye, huyu mfalme anayeongelewa hapo ni mfalme anayetawala kwenye eneo la nini? La anga.
La anga.
Anasema mfalme yule wa uwezo wa anga. Sasa kuna roho nyingine, kuna mfalme mwingine ambaye anatawala kwenye eneo la maji, ambao roho anazozitoa zinaitwa marine spirits. Marine spirits. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema kuna mtu akamuona. Anasema akamwona yule mnyama anatokea baharini. Ndio wenyewe anahusika na hizo kusambaza hizo marine spirits.
Right.
Roho chafu. Na hizi marine spirits huwa zinakuja kama kudili na eneo, mara nyingi sana ni eneo la zinaa. Anakuwa ni mume au mke wa kipepo ambaye anakuwa anakuja kwenye maisha ya mtu. Na hawa mume au mke wa kipepo akija, wakiingia kwenye maisha ya mtu, dalili nyingine ambazo tutaanza kuziona, ya kwanza ni kuota usiku unazini na watu. Watu weza unaowajua, watu usiowajua, na ndoto hizo zinakuwa kwa mwendelezo. Hiyo siku mfalme wa uwezo wa anga amekutembelea. Kwa nini wote ndoto za hivyo wakati wewe ni mwana wa Mungu na unaketi ndani ya Mungu? Hiyo siku umevamiwa, you are in trouble, na inatakiwa utoke by power. Na hiyo inahitaji vita. Amesema vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Damu na nyama ni vitu vinavyoonekana, ni juu ya falme. Na falme tunapambana nazo kwa ajili ya tabia.
Amen.
Kalositaramayande rakataramandoria baba baba. Anasema pia hizi marine spirits zikija, utaanza kuota. Ukiona hizo ndoto zinakuwa za mwendelezo, madhara yake yatakuja mwilini. Utaanza kuona kunakuwa kuna delay kwenye maisha yako, kuna kuchelewa. Wanasema roho ya kuchelewesha. Mara nyingi roho ya kuchelewesha ni matokeo ya hizi roho. Mwingine kuoa au kuolewa inakuwa ni issue. Utakuta ukiingia kwenye mahusiano, baada ya muda yanavurugika. Kila mahusiano unaingia, baada ya muda yanavurugika. Na sio yanavurugika kwa sababu hakuna sababu za kimwili. Kunakuwa na sababu kabisa za kimwili, lakini sababu ambazo zinachochewa. Nilikuambia mwanzoni usiviangalie vinavyoonekana. Hizo sababu zinachochewa na ile marine spirit. Kwa mfano ni binti, yule mume wa kipepo ambaye atakuwa analaga na wewe usiku. Kila roho ni binafsi. Hata Mungu ni Mungu mwenye wivu, hapendi kuona hekalu lake linatumiwa na yeyote. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba haya mapepo yakikuingilia hayatataka yashare mwili wako na mwanaume yoyote au yashare mwili wako na mwanamke yoyote. Yatakuwa yanataka ya kutumia hayo yenyewe. Na wengine sio tu kwamba mahusiano yamevurugika, kwa wale ambao wameolewa au wameoa, utajikuta huna hisia na mume wako, huna hamu na mke wako. Ni haya maroho yanafanya kazi. Na wengine haya maroho yamepelekea ndoa zao kuvunjika. Ndoa imevunjika, ukimuuliza ulikuwa unaotaga nini, atakuelezea haya mambo. Nilikuwa naota mume na mke wa kipepo, au naota usiku nalala na kuna watu wanakuja wanalala na mimi. Na akiamka kabisa asubuhi anaona kabisa physically kuna kitu kimetokea usiku. Wengine haya maroho, hasa wanawake, haya maroho yanaleta vimbe zile za kwenye kizazi. Vimbe nyingi za kwenye kizazi ni mimba za kipepo kama matokeo ya hilo pepo kulala na mtu kwenye ndoto. Wakati lala na wewe ndio linakuingizia zile mimba, ni mimba za, zile vimbe ni mimba za kipepo. Mwingine anakuambia pastor, nimepata mimba lakini pia madaktari wameniambia kuna uvimbe. Hiyo ni mimba ya kipepo inataka kushindana na mimba ya kweli ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na madaktari wanakushauri toa hiyo mimba, tuitoe, njoo tuitoe, ili huo uvimbe tuje tudili nao baadaye. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, baada ya maombi haya, you are delivered in the name of Jesus.
Amen.
Unafunguliwa na kukombolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuna wengine hizi roho marine spirits, mfalme wa uwezo anayekaa kwenye bahari ambaye anasambaza haya mamume na mamke ya kipepo, zimeleta kukataliwa. Mtu anakuambia nina roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa ni matokeo ya haya makitu. Kwa sababu hayataki yote akubali, hayataki kushare mwili wako na mtu yoyote. Asante. Oh. Oh. Oh.
Oh, oh, ah, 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 ah. Na tuendelee. Ngoja nikuongezee maandiko. Bila kuongezea maandiko wewe kuamini hauwezi kuamini. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 23. Biblia inasema hivi: Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwe kwenda Ramoth Gilead?
Wafalme.
Anasema basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Maana hiki ni kikao kilikuwa kinaendelea mbinguni. Wanatafuta mtu mmoja adanganywe ili aende mahali ambapo hatakiwi kwenda ili akaanguke. Na Mungu mpaka aulize, maana yake Mungu hawezi kudanganya.
Right.
Roho ya uongo haitoki kwa Mungu. Malaika wasemi uongo.
Right.
Ukiendelea mstari wa 21 anasema akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akamwambia, akasema mimi nitamdanganya.
Right.
Huyu anaitwa nini?
Pepo.
Pepo. Maana yake nyuma ya kila uongo kuna pepo. Na Mungu akamuuliza huyu pepo, utamdanganya kwa jinsi gani? Maana yake hiyo jinsi gani ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni utatumia uongo wa aina gani? Lakini pia tafsiri ya pili, utamtumia nani? Kwa sababu wewe ni roho.
Oh.
Utamtumia nani ili kufikisha uongo wako mbele za Ahabu?
Right.
Kwa hiyo Biblia inasema utamdanganya kwa jinsi gani? Hiyo jinsi gani ya kwanza ni utatumia uongo wa aina gani? Lakini pia jambo la pili, utamtumia nani? Kwa sababu wewe pepo ni roho. Sikiliza majibu ya pepo. Akasema, Bwana akamwambia kwa jinsi gani? Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Pepo mmoja aliwavaa manabii wote. Na hao manabii idadi yao ilikuwa ni 400.
Ah.
Ni 400. Tena 450. Manabii hao Baali walikuwa ni 450. Kirudi mistari ya juu utaliona hilo. Walikuwa ni 450. Maana pepo mmoja amekuwa pepo wa uongo ndani ya manabii 450. Na kwa nini? Kwa sababu huyu sio pepo tu, huyu ni mfalme katika ulimwengu wa roho ambaye ndo anagawa roho ya uongo. Alafu akasema hivi, anasema nitakuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Alafu Mungu akasema utamdanganya na kudiriki pia, basi ondoka ukafanye hivyo. Kwa hiyo pepo akaenda ameshatunga uongo wake, na uongo aliotunga ni alimwambia kwea, kwea nenda Ramoth Gilead, kwa sababu ndio uongo uliokuwa unatakiwa kwea. Na ili uwe uongo sasa ni kwea, na Bwana atakuwa pamoja nawe wakati Bwana hatakuwa pamoja nawe. Na alivyokwea huyu mtu alienda kufa. Lakini nachotaka nikuonyeshe nini?
Right.
Mstari wa 23 anasema basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. In fact anachokiongelea hapa ni pepo wa uongo. Maana yake una struggle na uongo. Uongo ni tabia ambayo kuna pepo nyuma yake. Ili useme uongo kibinadamu haiwezekani. Ni lazima baba wa uongo shetani akumegee roho inayomsaidia kubobea kwenye uongo, ambao ni pepo wa uongo.
Right.
Nyuma ya kila tabia kuna roho iko nyuma yake. Kwa hiyo ugumu unaopata kwenye kuacha hiyo tabia usielekeze kwenye physical exercise. Eti unataka kuacha zinaa umeelekeza kwenye physical exercise. Mazoezi ya mwili yanafaa kidogo, bali mazoezi ya kiroho na utaua yanafaa sana. Hilo jambo linahitaji maombi, hilo jambo linahitaji mfungo, hilo jambo linahitaji ukiri wa neno kuliko ratiba nzuri ya mazoezi. Kuna tabia uziachi kwa kuwa na discipline, unaziacha kwa kuwa powerful kwenye ulimwengu wa roho, kuwa na nguvu, kuwa na sauti, kuwa na mamlaka, kwa kuchukua hatua ya kushindana na hizo roho ndio unaweza kuacha. Na kutokea hapa sasa nataka niombe. Nimeongea tu kitu kimoja, na video itakayofuata itakuwa imebeba mambo mengine Kuhusiana na ni nini kipo nyuma ya hali ngumu unayopitia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa ajili ya huyu mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Muda huu Bwana Yesu, ninaamuru kuanzia sasa, every devil behind his affliction, I command you now, die by fire. Kufa kwa moto, haribika kwa moto. Kila mkono wa giza nyuma ya hali mbaya unayopitia, kila hali ya kipepo nyuma ya hali ngumu unayopitia, ninaiamuru kuanzia sasa, toeka huo mkono wa giza na ukata, na ukata, na ukata kwa damu ya Yesu. Na kata kila mkondo wa giza unao supply ugumu kwenye uchumi wako, na amuru kuanzia sasa huo mkondo wa giza ukatike, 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 ukatike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa naamuru hiyo nguvu ya giza nyuma ya migogoro ya ndoa na familia unayopitia, naamuru kuanzia sasa hiyo nguvu ya giza katika, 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 pasuka, achia, pasuka, achia. Neno la Bwana lasema na nira inapasuka na mzigo unaondolewa kwa kupakwa mafuta. Na amuru kuanzia sasa kila mzigo uliobebeshwa, kila ugumu uliobebeshwa, Isaya 10:27, na amuru kuanzia sasa kwa upako wa Roho Mtakatifu, huo mzigo, hiyo nira, ondoka, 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 achia, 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 achia. Rata parakata shakata nanama rakapariakata yekapariama ramashanda lekatoria ekaparamasata. Naamuru kwa jina la Yesu, pasuka, every chain break now, vunjika, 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 nakata, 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 nakata. Naamuru wa mzigo apanguka kwenye mabega yake, apanguka kwenye mabega yake. Break loose, break loose. Kila kamba ya giza achia, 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 mwache. Ramakata rapasataya lekatalamande arepakatoria likasoparia rekashayaba lamakatoria rapakata eketeketekete rapakatakatakapa rasatoria lekapariakata yantakatakata rashayabara lapararararaba yakatanaya ekoparia. Omba kwa jina la Yesu, amuri hiyo nguvu ya giza ikuachie, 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 ikuachie. Hiyo tabia ya kipepo ikuachie, ikuachie, ikuachie. Na amuri hiyo roho nyuma ya tabia sugu unayopitia, achia maisha yake, achia mwili wake. Lesapariata yakatananama rapakata. Hiyo hali ya kutokuomba unayopitia, na amuru hilo blanketi la kipepo lililokufunika, come out of it, come out of it. Toka, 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 toka. Nalichana, nalichana na kuchomoa, nalichana na kuchomoa. Na amuru kwa damu ya Yesu. Biblia inasema amemeza mali, lazima atatapika na Bwana atayatoa katika tumbo lake. Afya iliyomezwa, napasua kila tumbo lilomeza afya yako, napasua kila tumbo liloshikilia ndoa yako, napasua kila tumbo liloshikilia uchumi wako. Pasuka, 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 achia. Rabarabashanda na makataya riama katoria baba baba sharamandele bobo sataramaya. Weka mkono wako sehemu yoyote ambayo ina maumivu, sehemu yoyote ambayo ina ugonjwa, because I want to pray for you. Lika paria mashanda. Nataka nikuombee sasa. Na tuamuru hizo vimbe zipotee na kuyeyuka katika jina la Yesu. Na tuamuru hicho kifua chenye matatizo kiachie kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na tuamuru huyo ambaye anacheza na pete yako ya ndoa, ambaye wewe unamuota mara nyingi, anachukua pete yako ya ndoa, Masuparika taramai, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaamuru kwa damu ya Yesu kila nguvu ya giza nyuma ya mateso anayoyapitia, hiyo nguvu inayoongeza mizigo kwenye maisha yake, hiyo roho iliyoko nyuma ya madeni anayopitia, naiponda, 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 naiponda. Naamuru huo uti wa mgongo uachiliwe kwa jina la Yesu. Naamuru huo uti wa mgongo uachiliwe kwa jina la Yesu. Hayo maumivu ya kiuno apotea, potea, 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 apotea, potea, potea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo nguvu ya giza inayobana kifua, toeka, toeka by fire, by fire, by fire, by fire. Hiyo roho ya giza iliyokalia tumbo la uzazi ili watoto wasipatikane, by fire, kwa moto, kwa moto, kwa moto, achia, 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 mighty name of Jesus. Rilabakatalama sharamande lekalalabosia heyanamande harabayando koriana sharamande rebobobosa lekalalamandananama. Kuanzia leo milango yako ya uchumi ifunguke. Kuanzia leo pokea kazi, pokea kazi. Wiki tatu kuanzia sasa huo umeingia kwenye kazi. Wiki tatu kuanzia sasa, hiyo mahari ambayo ilikuwa inakosekana kwa sababu ya nguvu za giza, toeka na mwachie milango yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyie ambao mmeshikilia gauni lake la harusi, suti yake ya harusi, toeka, break now, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyie ambao mmeshikilia, mmekaa kwenye tumbo kama vidonda vya tumbo, you strangers, I command you now, go, toeka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toeka kwa mamlaka ya jina la Yesu, out, mighty name of Jesus. Hiyo mikono ambayo wewe inaishiwa nguvu, na wakati inakuwa kama kuna vitu vinachoma choma, na hiyo miguu, kwa damu ya Yesu, hiyo nguvu ya giza inakimbizwa na moto wa Bwana, inakimbizwa na moto wa Bwana, inakimbizwa na moto wa Bwana. Fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Spirit. Na uelekeza moto wa Mungu kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo mikono. Kuna vitu vinatoka ndani yako, kuna vitu vinatoka ndani yako. Ehe, ehe, kuna kahali unajisikia kama unataka kutapika, ni vitu vinatoka ndani yako. Loose! Mwache haraka, mwache haraka, mwache haraka. Na yeyote ambaye mwana akimweka huru anakuwa huru kweli kweli. I set you free